Tumepokea malalamiko kwa wananchi wetu kwamba bei ya bidhaa nyingi ipo juu, lakini kubwa zaidi sukari. Ujue hivi sukari unauzaje mfuko wa kilo 50 au kilo 25?
Mimi nayo kilo 25 ya. Unauzaje sukari ya?
Kilo 25.
Ndio.
69.
69.
69 mfuko?
Kilo 25.
25. Aha. 2000?
760.
Aha, take note hiyo.
Sukari zilipanda bei, nilikuwa ameenda mwanangu Dar es Salaam kule. Tena kwa Zakaria mwenyewe. Zilipanda bei. Zilifika shilingi ngapi kule kipindi hicho? Kipindi hicho kilikuwa 55. Wakati ilikuwa huko, wakati zilikuwa huko 40 na. Lakini tulilazimika kuchukua hivyo hivyo na tuliuza hapa kwa 60 mpaka 61. Lakini tulimaliza. Sisi tumezoea kupanda bei ya sukari ni miezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Huwa wanafanya ukarabati viwanda. Lakini kwa safari hii mimi sina habari.
Walianza kupandisha bei lini? Unaweza ukakumbuka labda ni mwezi uliopita au miezi miwili iliyopita?
Tarehe 9 mwezi, yani tarehe kwanza tarehe 5.
Mwezi 12.
Mwezi wa Nafikiri.
Walianza kupandisha. Take note.
Kwa kwanza tarehe 9, tarehe 5, 6, 7 mpaka 9 huko. Na mimi nilikuwa nauza 4000 kwa sababu nilikuwa nanunua 70,000.
Na ulivyoshusha 3500 mpaka yani sasa hivi unasema unauza 3500. Walipunguza tena kule kidogo.
Wamepunguza sasa hivi 65,000.
Wakati ule ulikuwa unanunua elfu ngapi?
70,000, 72,000. Kama unga sasa hivi. Sasa hivi unga ni bei. Roba 100,000. Kwa roba 100,000 mimi siwezi kuuza tena hicho kifuko cha kilo 5 10,000 kwa sababu nanunua 10,000 na maana lazima niuze 10,500. Unga wa mikate.
Wa ngano.
Kama juzi nimebeba roba 100,000. Sasa roba 100,000 mimi siwezi kuuza 10,000, nauza 10,500 kulingana na bei niliyojumua.
Tumefanya ziara fupi kutembelea wafanyabiashara katika jiji la Mbeya. Ni baada ya kupata malalamiko ya wananchi juu ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali hususani sukari. Tumejionea wenyewe na tayari tumeshaunda timu itakuwa na watu 11. Watakuwepo wajumbe baadhi wa vyombo vyetu vya usalama, lakini pia watakuwa na wataalamu wa halmashauri zetu zote mbili, halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya Mbeya DC. Nimewapa siku tatu. Jumatatu wanatakiwa wawasilishe taarifa hiyo kwenye kikao cha kamati ya usalama. Baada ya kupokea ripoti ile, itatusaidia kuwajua wafanyabiashara hao ambao si waaminifu, wanaamua kwa makusudi kuigombanisha serikali na wananchi wake. Baada ya hapo sasa kamati ya usalama itafanya maamuzi, na kubwa ni kuhakikisha kwamba wote waliohusika au wote watakaobainika kuhusika kupandisha bei ya sukari pamoja na bidhaa nyingine, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Wananchi wa wilaya ya Mbeya wawe wavumilivu katika kipindi hiki cha muda mfupi ambacho kamati hii itaanza kufanya kazi. Ni matumaini yangu baada tu ya kupokea ile ripoti na kuchukua hatua, bei ya bidhaa itarudi kama ilivyokuwa au kama ilivyo kwenye mikoa mingine.